Tuseme tu kwamba sisi Jeshi la Polisi katika vipindi hivi vya mwisho wa mwaka huwa tunaimarisha operesheni za kukabiliana na matukio yote ya uhalifu, na hivi tunavyozungumza tayari tumeshajipanga kukabiliana na matukio mbalimbali. Labda tuseme tu kwamba kwa kawaida kila mwisho wa mwaka hujitokeza, ni kweli, kwa matendo ya uhalifu, kwa sababu hata wahalifu na wana mikakati ya kuona mwaka unaishaje. Sasa sisi kama Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi tumeshaanza kujipanga kukabiliana na uhalifu wa aina yote. Tuwaombe sana wananchi wa mkoa wa Katavi kutoa ushirikiano wa kutosha wa kutoa taarifa, lakini pia kushiriki. Suala la ulinzi haliko kwa Jeshi la Polisi, linaanza kwa wananchi wenyewe, na sisi katika hilo basi tuna mkakati wa ulinzi kuanzia ngazi ya kata, vijiji, shehi nani, wilaya na mkoa. Kwa hivyo tuziombe zile kamati zetu za ulinzi na usalama za ngazi ya kata kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi ili maeneo yote ya kata, wilaya na mikoa yaendelee kuwa shwari na salama. Tuseme tu kwamba katika mkoa huu hakuja kuwa na uhalifu mkubwa, lakini yapo matukio ambayo yanaonekana kujitokeza mara kwa mara ambayo nimetangulia kuyataja. Kuna migogoro ya ardhi, kuna magogoro ya wakulima na wafugaji, lakini pia kuna na mambo mengine ya kijamii. Kwa hiyo katika maeneo yote hayo Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limejipanga kuzuia, lakini jeshi peke yake haliwezi kumaliza yote. Lazima tushirikiane sote kwa pamoja kuzima katika kutanzua, kukamata, lakini pia na kuendelea na shughuli nyingine za kiusalama. Kwa hivyo sisi na jeshi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na wadau wote, letu liwe ni moja katika kupambana na uhalifu katika kipindi hiki cha kumaliza mwisho wa mwaka.